Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Heri ya Krismasi. Tunashukuru Mungu kwa zawadi ya mtoto Yesu kati yetu. Tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika Krismasi ya mwaka huu 2023. Huyu mtoto Yesu ambaye amezaliwa kati yetu alete baraka, atuletee amani na pia tuone mabadiliko mengi katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunapata somo kutoka Injili ya Yohane sura ni ya kwanza mstari wa kwanza hadi 14. Hapo mwanzo Neno alikuwako, naye alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu. Tangu mwanzo Neno alikuwa na Mungu. Kwa njia yake vitu vyote viliumbwa. Hakuna hata kiumbe kimoja kilichoumbwa pasipo yeye. Yeye alikuwa chanzo cha uhai, na uhai huo ulikuwa mwanga wa watu. Na mwanga huo huangaza gizani, nalo giza halikuweza kuushinda. Mungu alimtuma mtu mmoja jina lake Yohane, ambaye alikuja kuwaambia watu juu ya huo mwanga. Alikuja ili kwa ujumbe wake watu wote wapate kuamini. Yeye hakuwa huo mwanga, ila alikuja tu kuwaambia watu juu ya huo mwanga. Huu ndio mwanga halisi, mwanga unaokuja ulimwenguni na kuwaangazia watu wote. Basi Neno alikuwako ulimwenguni, na kwa njia yake ulimwengu uliumbwa, lakini ulimwengu haukumtambua. Alikuja katika nchi yake mwenyewe, nao walio wake hawakumpokea. Lakini wale waliompokea, wale waliomwamini, aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu, ambao walizaliwa si kutokana na uwezo wa kibinadamu, wala nguvu za kimwili, wala mapenzi ya mtu, bali kutokana na Mungu mwenyewe. Naye Neno akawa mwanadamu, akakaa kwetu, nasi tumeuona utukufu wake, utukufu wake yeye aliye mwana wa pekee wa Baba, amejaa neema na kweli. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Yesu ambaye ni mwanga huangaza gizani, nalo giza haliwezi kuushinda. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Tunaposherekea Krismasi, tunaposherekea kuzaliwa kwa Kristo kati yetu, tunasherekea mwanga kati yetu. Tunasherekea mwanga kati yetu, mwanga ambao huliondoa giza, mwanga ambaye ni Kristo mwenyewe.
Kristu ni mwanga na kuja kwake ni kuondoa giza ulimwenguni. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kuondoa giza ulimwenguni. Huyu mwanga ambaye ni Kristo alikuweko tangu mwanzo kama neno. Alikuwa pamoja na Mungu, naye pia ni Mungu. Na kwa njia yake vitu vyote viliumbwa. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kilikuja ulimwenguni bila kupitia kwa njia yake. Kwa hivyo huyu neno ni muumbaji. Huyu neno ni muumbaji. Tunatoka kwa Kristu, tutarudi kwa nani? Kwa Kristu. Kwa sababu yeye ni chanzo cha uhai. Chanzo cha uhai. Uhai ambao ni mwanga kwa watu, mwanga wa watu. Kristu ni mwanga kwa sababu yeye ndiye anatuongoza, anatumulikia, yeye ndiye anatupa values, maadili ambayo nitakana tuishi, gospel values, Christ values, maadili ya Kikristo, maadili ya kanisa. Tunayapata kutoka kwa huyu mwanga ambaye ni Kristo. Mwanga huangaza. Tunapokuwa kwenye giza, tukiasha taa, tukiwa kwenye giza na tuwashe taa, giza hutoweka, tunabaki na mwanga. Utaona watu vizuri. Kama ulikuwa unasoma, utasoma vizuri bila shida yote kwamba sioni sijui nini na nini. Kwa sababu ya nini? Mwanga. Kwa hivyo tunahitaji mwanga kati yetu. Tunahitaji mwanga kati yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunahitaji mwanga kati yetu ili mwanga tunahitaji mwanga kati yetu ili mwanga uweze kuondoa mabaya yote, ili mwanga uweze kuondoa giza, ili mwanga uweze kuondoa nguvu za kishetani, uweze kuondoa vitu za kiilluminati, vitu za kuabudu nguvu za baharini. Kwa hivyo huyu mwanga ambaye ni Kristo, vile yuko kati yetu, amekuja kuondoa haya mabaya yote na kutuweka vizuri. Amina, na kutuweka vizuri. Hakuna vile giza linaweza likashinda mwanga. Kwanza inakuwa tu automatic. Mahali penye kuna giza, unapoasha taa hivi, giza utoweka. Sasa hakuna vile nguvu za kishetani, hakuna vile mambo ambayo sio yake Mwenyezi Mungu yanaweza yakashinda mambo ya Mungu. Hakuna. Hakuna. Lazima mambo ya Mungu yashinde. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Huyu mtoto Yesu ambaye ni mwanga amezaliwa kati yetu, Imanueli, Mungu pamoja nasi. Kwa vile Mungu yuko pamoja nasi, tusiogope, tuendelee kumtegemea, tuendelee kuja kwake, tuendelee kusali na kusonga mbele na maisha. Tunaposali na kutafuta na kufuatilia mwanga, maisha yetu hubadilika. Maisha ya watu ambao wako kwenye mwanga ni maisha ya tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Na kukuja kwa huyu mwanga, Mungu alimtuma mtu mmoja jina lake Yohana. Yohana alikuja akaandaa njia. Akaandaa nini? Njia. Aliandaa watu kuhusu mwanga anayekuja. Aliandaa watu kuhusu huyu mwanga anayekuja, ili kupitia kwa mafundisho ya Yohane watu wapate kuamini kuhusu huyu mwanga ambaye ni Kristo anayefanya nini? Kuja. Na yeye hakuwa huo mwanga, ila alikuja tu kuambia watu juu ya huo mwanga. Huu ndio mwanga halisi, mwanga unaokuja ulimwenguni na kuangazia watu wote. Huu ndio mwanga halisi unaokuja ulimwenguni na kuangazia ulimwengu wote. Mwanga halisi. Mwanga nini? Halisi. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio tumeona kwamba huyu mwanga ni Kristo. Huyu mwanga ni nani? Ni Kristo kati yetu. Huyu mwanga ni Kristo kati yetu. Basi neno alikuwako ulimwenguni, na kwa njia yake ulimwengu uliumbwa, lakini ulimwengu haukumtambua. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mara ngapi watu hawataki kutambua Kristo? Hawataki kutambua kazi yake Mwenyezi Mungu. Hawataki kutambua Uwepo wa Kristo kati yetu. Hawataki kusikia kazi ya Mungu. Wanaipiga vita. Wakitumia chochote ambacho wako nacho, watatumia ofisi zao, mali zao, bora tu wapinge kazi ya Kristo isiendelee. Wanapinga nini? Mwanga. Kwa kupitia huyu neno, kupitia huyu Kristo, ulimwengu uliumbwa, lakini ulimwengu umekataa kumtambua Kristo. Inahuzunisha sana kwamba bila Kristo ulimwengu haungekuweko. Lakini sasa ulimwengu uko sasa kwa sababu ya Kristo, lakini huo ulimwengu ambao ni watu, mimi na wewe, wamekataa kumtambua Kristo. Wanakanyagia kazi ya Kristo chini. Wanakanyagia kazi ya Kristo wapi? Chini. Huduma yake Mwenyezi Mungu wanaidhalalisha. Inakuwa vigumu hata watu kusimama na kazi ya Mungu, lakini rahisi watu kusimama na mambo mengine ya kawaida ya ulimwengu. Inakuwa rahisi watu kusimama na mambo ya ulimwengu, lakini inakuwa ngumu sana watu kusimama na kazi yake Mwenyezi Mungu. Alikuja katika nchi yake mwenyewe, nao walio wake hawakumpokea. Wale ambao nitakana wampokee Kristo hawakumpokea. Wale ambao inafaa wampokee Kristo hawakufanya nini? Hawakumpokea. Hawakufanya nini? Hawakumpokea. Neno la Mungu linaendelea kusema, lakini wale waliompokea, wale waliomwamini, aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue Kristo ni mwanga. Watu wengi hawapendi mwanga. Watu wengi hawapendi mwanga. Kwa hivyo kama wewe umebeba mwanga, kuwa tayari kupigwa vita. Kama wewe umemchagua Kristo, kuwa tayari kupigwa vita. Huwa nasema hivi, kwa mfano, tuseme watu wako kwa nyumba, kwa hall, ukumbini, na ni giza, kila mtu hana nguo. Wako naked. Alafu mtu aanze kuingia ndani na taa. Nini itafanyika? Wataruka na kupiga hiyo taa ili kuzuia wasionekane. Ndio maana Wakristo, watu ambao wamemchagua Kristo, wamemchagua mwanga, wanapitia vita, wanapigwa vita kwa sababu tunafanya kupitia kwa huduma na kazi ambayo tunafanya. Tunafanya mavitu za watu zionekane. Giza lao liondoke, lionekane. Ujue, fulani, mimi sitaki kuonekana, kwa sababu mwanga utafanya mtu aonekane. Watu wako na mavitu zao, ndio maana wakati mwingine unashangaa, mbona watu wanapinga maombi? Mbona utasikia mtu akisema, mimi sitaki hizo maombi, hizo hapana. Anajua zitamwanika. Anajua anakaa kwenye giza.
Anakaa kwenye giza. Kwa hivyo anajua mwanga utaondoa vitu zake. Tumsifu Yesu Kristo. Jiulizeni, wakati mwingine parokia inaweza kuwa na kongamano, inaweza kuwa na siku ya maombi. Jiulize, kuna watu wengine hata maombi itakuwa wiki moja hawataikanyaga hata siku moja. Ama parokia inakuwa na maombi kila wiki. Kwa mfano mimi mahali penye niko Timboroa nakuwa na maombi kila wiki Alhamisi. Utapata kuna Wakristo wengine hawajai kuja hata siku moja na hawana sababu msingi. Anajua akija mavitu zake zitaonekana. Anajua akija mavitu zake zitaonekana na hataki aibu. Si uachane nazo. Si uachane nazo, uanze kuishi maisha ambayo ni matakatifu, maisha ambayo inamtukuza Mungu. Uishi maisha ambayo ni matakatifu, maisha ambayo inamtukuza Mungu. Watu kama hao maombi kanisani hawafiki, lakini kama kuna sherehe hawakosi. Ngoje siku moja tutawaambia kuna sherehe, waje tufunge gate tuanze maombi. Tushike njia za Mungu. Tushike njia za Mungu. Nashukuru Mungu kwa mimi na wewe na Padre Pio, na wewe ambaye unanisikiliza, wewe ambaye umekubali huu mwanga uwe katika maisha yako, umemkubali huyu Kristo awe katika maisha yako. Nini inafanyika? Wale ambao wamekubali, aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Yaani kwa sababu umekubali mwanga, automatically unakuwa mtoto wa Mungu. Na ukiwa mtoto wa mtu fulani, unakuwa na haki. Utarithi shamba, utatumia jina lake, kama ako na gari yake utaendesha, na hakuna mwenye atakuuliza utalala hapo, utakula hapo. Sasa kwa kumkubali Kristo, kwa kukubali huu mwanga, tunapewa uwezo na mamlaka na tunafanyika watoto wa Mungu. Wana Padre Pio, unapotembea kama mtoto wa Mungu, shetani hakuchezei. Unapotembea kama mtoto wa Mungu, shetani hakuchezei. Anajua baba yako ni nani. Tuchague mwanga, tumpokee Kristo. Na watu hawataki kuchagua nini? Mwanga. Hawataki kuchagua mwanga, wanachagua tu giza. Jamani, unachagua kitu kibaya ukiona.
Unajua, usipochagua mwanga, usipochagua neno, usipochagua Kristo ili ufanyike uwe mwana wa Mungu, option nyingine ni kwamba wewe ni mtoto wa shetani, kwa sababu giza ni la shetani. Giza ni kazi ya nani? Ya shetani. Giza ni kazi ya nani? Ya shetani. Wana Padre Pio, angalia maisha yetu. Kwa sababu tumefanyika kuwa watoto wa Mungu, tuishi maisha matakatifu, maisha ambayo inaonyesha mwanga, maisha ambayo inakataa giza, maisha ambayo inamtukuza Mwenyezi Mungu. Unapolitukuza giza, unapokataa mambo ya kanisa, unapojishirikisha vitu za uchawi na waganga sijui na nini, jua kwamba umechagua giza, umeacha neno, umeacha mwanga. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna vita utapigwa kwa sababu umemchagua Kristo. Kuna vita utapigwa kwa sababu umemchagua Kristo. Utapigwa vita kwa sababu ya kumchagua nani? Kristo. Lakini hawatakuweza kwa sababu mwanga una nguvu, ni Mungu. Mwanga ni Mungu. Hawatafanya nini? Hawatakuweza kwa sababu mwanga lazima uondoe nini? Giza. Kwa hivyo wana Padre Pio, tunaposherehekea Krismasi, tukaribishe huu mwanga katika maisha yetu. Tumkaribishe mtoto Yesu katika maisha yetu. Tuwe mwanga mahali penye tunaishi. Tuwe taa. Tuwe mwanga, tuwake. Watu wakikuangalia waone tofauti katika familia zetu, katika parokia zetu, katika jinsi ya kuishi Ukristo wetu. Tuishi Ukristo wetu kitofauti, kwa sababu tuko na experience ya huyu mwanga. Naomba Mungu aendelee kutujaza na kutupa nguvu, hata watu wakitupiga vita kwa sababu ya kuchagua mwanga, sisi tuendelee kuishi maisha matakatifu, maisha ya mwanga, maisha ambayo itafanya watu wengi waje kwa Mwenyezi Mungu. Hata mara moja tusije tukakaribisha giza katika mioyo zetu, katika familia zetu. Hapana. Mimi ni mtu wa mwanga, wewe ni mtu wa mwanga. Mwana Padre Pio na yeyote ambaye ananisikiliza, tuwe watu wa nini? Wa mwanga. Naomba Mungu atuondolee mabaya, atupe nguvu, tupe amani na neema nyingi ya kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, tunakushukuru kwa Krismasi hii. Tunakushukuru kwa neno lako ambalo umetupa, neno la mwanga. Na sisi kama wana Padre Pio na wote ambao tunasikiliza hili somo, tumechagua mwanga, tumechagua Kristo. Naomba huu mwanga ukaondoe aina yote ya uchafu katika maisha yetu, ukaondoe aina yote ya vitu za giza katika maisha yetu. Mwanga ukaleta uponyaji wa mwili na roho. Mwanga ukaleta ushindi. Mwanga ukaleta na miujiza. Mwanga ukatupiganie na kuondoa aina yote ya giza mahali popote ambapo tunaishi. Giza la wachawi, nguvu za giza, vitu za kishetani, vitu za baharini, tunaziharibu zote tukitumia nguvu za huyu mwanga. Na pia vile tumekubali mwanga na Kristo umetufanya sisi ni watoto wa Mungu. Tunaomba tukisimama kama watoto wa Mungu, naomba Mungu tutetee sisi watoto wako, tupiganie sisi watoto wako, tuendelee kupata nguvu, amani na neema nyingi ya kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mabaya yote ikatuachilie, giza likatuachilie, tukutane na ushindi, tukutane na miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu. Mungu, kutana na mahitaji ya watoto wako ya kimwili na kiroho, wafungulie njia na uwabariki. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea, tuombee tudumu, tuombee tudumu katika mwanga. Ne Mama Bikira Maria na pia endelea kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mubarikiwe sana wana Padre Pio, ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.